Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa subhana na kumtakia ziada za rahma kipenzi cha umma habibina wa shafiina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, zangu katika imani, mada yangu ya muda huu nitazungumzia kuhusu as-subra. Nitazungumzia kuhusu nini? As-subra. Allah sema wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat watawasaw bil haqq watawasaw bis sabr. Wal asr, Allah sema batim, na hapa kwa al-asr, innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu yupo kwenye hasara, illa alladhina amanu wa amilu salihat, ila wale walioamini na wakatenda vitendo vilivyo vizuri, watawasau bil haqq, na wakahusiana kushikamana na haki, watawasau bisabr, na wakahusiana kuwa na subra. Ya ikhwatul iman, hii ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala aeleza asema bitim, na hapa kwa al-asr, na hapa kwa muda wa al-asr, na hapa kwa time ya al-asr, innal insana lafi khusr, hakika kila mwanadamu yupo kwenye hasara, illa alladhina amanu, ila wale walioamini, wa amilu salihati, na wakatenda vitendo vilivyo vizuri, watawasau bil haqi, na wakahusiana kushikamana na haki, watawasau bisabr, na wakahusiana kuwa na subra. Ndugu zangu katika imani, Allah tabaraka wa taala aeleza hapa kwa al-asr, hakika kila mwanadamu yupo kwenye hasara, kila mwanadamu yupo kwenye hasara, illa alladhina amanu, ila alladhina amanu, ila wale walioamini na wakatenda vitendo vilivyo vizuri, na wakahusiana kushikamana na haki, na wakahusiana kuwa na subra. Ndugu zangu katika imani, ma al-haqi ma al-sabra, ni nini haki na ni nini sabra? Haki ni nini ndugu zangu? Haki ni dini ya Allah, dini ya Allah ambayo Allah tabaraka wa taala aliyompa Mtume Muhammadin, aliyompa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allah sema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. Allah tabaraka wa taala sema huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, yani alimtuma kwa mtume kwa uongofu na dini haq, liyudhhirahu ala dini kullihi, ili idhihirike juu ya dini zote. Walau kariha almushrikun, watakasirika washirikina. Katika aya nyingine Allah sema kafa billahi shahida, naye Allah tabaraka wa taala ni shahidi. Dini ya Allah ambayo Allah sema inna dina inda Allahi alislam, hakika dini mbele ya Allah ni Uislamu. Na maana yoyote atakayefuata dini ambayo kinyume na Uislamu, dini yake haitakubaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Sio, mnanielewa? Tuje katika pointi ya pili ambayo ndio mada yetu ya leo. Pointi ya pili ipi? Ma asbr. Na ni nini subra? Ni nini subra? As-sabr, as-sabr ala al-adha fihi, subra ambayo alikuwa nayo Mtume Muhammad. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa na Allah tabaraka wa taala kipindi Mtume alipokuwa anapewa kazi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliambiwa neno la mwisho kuambiwa na Allah. Allah alimwambia wali rabbika fasbir, wali rabbika fasbir, na kwa Mola wako uwe ni mwenye subra, na kwa Mola wako uwe ni mwenye kuvuta subra. Kwa nini Allah alimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe na subra? Kwa nini Allah alimwambia Mtume hivyo? Kwa sababu Allah alijua kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atakapokwenda kuwafikishia watu dawa lazima atapata misukosuko. Kwa hiyo Allah akamuwahi mapema akamwambia, utakapopata misukosuko basi kuwa na subra, mvuta subra. Katika mwaka wa 10 wa Kiislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafiwa na mke wake Khadija, na akafiwa na baba yake mdogo ambaye anaitwa Abu Talib. Watu hao wawili ambao walikuwa Bibi Khadija alikuwa akimsapoti Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila Bibi Khadija akafariki, na baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtetea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi atakapotaka labda wale washirikina Maka labda atakapotaka kumkamata Mtume Muhammad, baba yake mdogo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimtetea Mtume. Sasa watu wawili hao wakafa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akashikwa na huzuni, tena huzuni iliyokubwa, hata Zaidi alikuwa akilia. Mtume alikuwa akihuzunika. Zaid ibn Haritha alikuwa akilia akisema, Bibi Khadija alikuwa kama mama yangu mzazi, alikuwa akinilea kama mama yangu mzazi. Na Mtume alikuwa akihuzunika. Mke wake Bibi Khadija alikuwa akimsapoti katika mambo ya dini, akafariki. Na mtu ambaye alikuwa akimtetea kuhusu wale washirikina Maka amefariki. Mtume Muhammad alihuzunika mpaka ikafika kipindi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaona bora aende Taif katika mwaka huo huo, mwaka wa 10 wa Kiislamu. Mtume Muhammad akaenda Taifu. Angalia mtihani ulimtokea Mtume. Na Taifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alienda kwa mambo haya ili kuwafikishia watu daa, jambo la kwanza. Jambo la pili, kupunguza mawazo. Mtume Muhammad kafiwa, ana huzuni kubwa, akaona bora aende Taifu kuwafikishia watu daa na kupunguza yale mawazo.
Siwe na fikra zile tena. Mtume akaenda Taif, akaenda Taif. Kule Taifu, angalia mtihani unamtokea Taifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifika Taifu kuwalingania tu watu wa Taifu. Wale wazee wa Taifu wakawakusanya vijana wao, vijana watoto wadogo wa umri kama miaka 8, 7, 6, 9 hivi, 10, wale watoto wadogo na vijana vijana, na baadhi ya wazee walikuwa pamoja na wale vijana na wale watoto, waliambatana lengo na makusudio ili kumpiga mawe habibina wa shafiina Muhammadin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili anafikisha dawa tu, wakakamata mawe, ale mawe wakawa wakimrushia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini nyuma ya Mtume alikuwa Zaid ibn Haritha. Zaid ibn Haritha alikuwa akizuia yale mawe, alikuwa akijitahidi yale mawe ayazuie yasimfikie habibina wa shafiina Muhammad. Lakini kuna baadhi ya mawe yalimpata Mtume. Zaid ibn Haritha akasema, hapa bora nife mimi kuliko kufa Mtume, bora nitoke damu mimi kuliko kutoka damu Mtume Muhammad.